Bwana, hii video inahusu jinsi ya kuweza kuwithdraw pesa kutoka kwenye picoworkers kwa kuweza kutumia Litecoin. Kwa hiyo unatakiwa kwenda kwenye Binance au wallet yoyote ambayo ina support Litecoin. Utaenda utafungua Binance yako, utasubiri ifunguke. Ikishafunguka utaenda kuchagua Litecoin. Utachagua unataka kudeposit nini, Litecoin. Utachagua hii network na kushauri tumia network ya BEP20. Kwa hiyo utakuja utakopi hapa hii address wallet. Ukishaikopi utaenda picoworkers. Utaenda picoworkers. Kisha ukifika picoworkers utabonyeza hapa kwenye wallet. Ukibonyeza hapa kwenye wallet utakuja hapa utabonyeza request withdraw. Kisha utaangalia ni njia gani ambayo unataka kutumia. Ina maana kama sisi tunataka tuweze kutumia hii njia ya Litecoin, pia kuna hizi njia zingine, ila sisi tutatumia hii Litecoin kama unavyoona hapo. Kama una akaunti ya Skrill unaweza kutumia au PayPal au Airtel. Kwa hiyo utakuja utabonyeza hapa kwenye Litecoin, kisha utascroll kwenda chini, utakliki hapo. Kisha kama unavyoona hapa kuna hii fees ambao wanakuwa na charge ukitumia Litecoin. Withdrawal fee ni 0.89 na value added tax ni 1.19. Kwa hiyo jumla inakuwa kama ada ni ya $2 hivi. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye haka kamstari utaseti unataka kutoa dola ngapi. Kama 8 utapokea kati ya dola 6.95 hadi 7.2. Kwa hiyo mimi nataka nitoe dola 11.11. Kwa hiyo nitakuja hapa walipoandika crypto wallet address, nitaweka hapa crypto wallet address, nitaweka hapa ile ambayo nilikopi kule kwenye Binance ya Litecoin. Kwa hiyo nakuja na paste ile address. Kwa hiyo nikipaste nakuja kuomba token. Hizi ni namba ambazo za uthibitisho unazituma kwenye email yako ambayo ulijisajilia kwenye picoworkers. Kwa hiyo nitaenda kufungua email yangu ili niweze kuzipata zile token, afu nije niweke hapo kisha nitoe pesa. Kwa kama unavyoona email ambayo nimeitumia mimi ni hii hapa. Kwa hiyo kilichofanya hapa, nitazichukua hizi token. Token zenyewe ni hizi hapa kama unavyoona, ni hizi hapa 072285. Kwa hiyo nitakuja nitaikopi, alafu nitaenda kwenye picoworkers. Kwa hiyo nita submit request.
Utabonyeza hapa kwa submit request ili uweze kutoa hiyo pesa. Kwa hiyo kama ulivyoona akaunti yangu mwanzoni ilikuwa na dola 11, lakini saizi kama unavyoona hapo zipo 0.0075. It means nime request withdraw. Na ukija kuangalia hapa chini inaonyesha nime request withdraw kama unavyoona nime request withdraw hapa. Kwa hiyo baada kama masaa 4 hivi nitakuwa tayari nimeshaipata pesa yangu. Kwa ukija kuangalia huko kwenye history, kwa ukiangalia hapo withdrawals inaonyesha hii hapa kama unavyoona hapa kuna hii dola 8 ndio ambayo nimetoa 8.73, naisubiri iweze kuingia kwenye akaunti yangu ya Binance.